Basi nyamazeni, atapata nafasi ya kuongea. Wewe kijana, wacha kunijibu, unanijibu kama nani? Kama umeleta kisirani kwa hii mkutano utoke. Hauwezi kuja hapa na kuharibu mkutano. Please, tuheshimiane.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni siku ya pili William Samoei RUTO akiendelea na ziara zake za maendeleo kule Mlima Kenya. Tayari amezuru kaunti tatu. Alianza na kule Nyeri, akaelekea Meru na siku ya leo yuko kule Kirinyaga. Lakini watazamaji wangu, kuna mambo kadhaa ambayo yamekuwa yakitokea katika huu msafara wa William Samoei RUTO na hizi rallies za William Samoei RUTO. Sasa hivi imefikia kiwango mpaka William Samoei RUTO analazimika kutembea na watu ambao amewalipa kutoka eneo moja mpaka eneo lingine. Na hii ni kwa sababu watu wa Mlima Kenya hawajakuwa wakijitokeza kwa wingi katika hizi mikutano zake za kisiasa pamoja na kufanya maendeleo. Na huku William Samoei RUTO akiendelea na hizi ziara zake za maendeleo kule Mlima Kenya, kuna mambo kadhaa ambayo ameyafanya, mambo ambayo yanaendelea kuwakwaza watu wa Mlima Kenya na kuwafanya watu wa Mlima Kenya wajitenge na serikali ya Kenya Kwanza. Kwa mfano, siku ya leo kuna mmoja ya viongozi kutoka kule Mlima Kenya ambaye alisema ya kwamba hatopatikana kwenye hizi ziara za William Samoei RUTO na kwa hivyo hatopata nafasi ya kuwa ndani ya hizi misafara za William Samoei RUTO za maendeleo kule Mlima Kenya. Na hilo jambo alikumfurahisha William Samoei RUTO, na mara hiyo hiyo William Samoei RUTO akamfuta kazi na kumfanyia replacement. Hizo ndio habari ambazo tulizipata asubuhi ya leo kutoka kule Mlima Kenya, ya kwamba William Samoei RUTO anafanya vile awezavyo kuwaondoa viongozi ambao hawataki kushirikiana na yeye katika hii serikali ya Kenya Kwanza. President William RUTO has revoked Irungu Nyakera's appointment as KICC chairman, few days after he announced his decision to skip the president's Mount Kenya tour. Samuel Waweru Mwangi takes over. Unaona watazamaji wangu, haya yamekuwa ni mazoea ya William Samoei RUTO. Kiongozi yoyote kutoka pale Mlima Kenya ambaye anaonekana hataki kufanya kazi na yeye anafutwa na nafasi yake inapeanwa kwa kiongozi mwingine. Pia siku ya leo watazamaji wangu, kuna ripoti zingine ambazo tumezipata kutoka kwa aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi. Pia na yeye vile vile kuna mambo ambayo ameyazungumzia siku ya leo, na ni nini ambacho kilichangia William Samoei RUTO akamfuta kazi na ile nafasi yake ikapeanwa kwa kiongozi mwingine. Akizungumza siku ya leo, Justin Muturi amesema ya kwamba vile yeye alikuwa anamshinikiza William Samoei RUTO atatue mambo ya abductions na mauaji hapa nchini Kenya, hilo ndio jambo ambalo William Samoei RUTO hakuwa anafurahia kuulizwa maswali kila saa na barua ambazo zilikuwa zinaandikwa na Justin Muturi akimtaka William Samoei RUTO aweze kusuluhisha ili swala la abduction, lakini hilo jambo lilibaki kimya, na unaona Waziri Justin Muturi amekuja kufutwa kazi kabla hilo jambo halijazungumziwa, jambo la abduction, na serikali yenyewe imekuwa ikikana ya kwamba haijakuwa ikihusika na masuala ya abduction na mauaji hapa nchini Kenya. Lakini jumbe na ripoti ambazo tumekuwa tukizipata kwa huyu Justin Muturi ni kwamba ni serikali ya Kenya Kwanza ndio imekuwa ikihusika na mambo ya abductions hapa nchini Kenya. Watazamaji, nataka niwapatie fursa kidogo amsikize huu ujumbe kutoka kwa Justin Muturi akizungumza siku ya leo, huku William Samoei RUTO naye akiendelea na ziara zake za maendeleo kule Kirinyaga County jioni ya leo.
That I was personally affected. There are several Kenyan families, friends, and relatives of Kenyan youth who still are missing. Others have been found dead, and others released after undergoing a lot of torment. The third cabinet meeting took place on the 11th of March, 2025 at State House, Nairobi. And like in the other two, I had been invited and sent the agenda for the day. The item on abductions and extrajudicial killings was still missing on the agenda. Once again, I wrote directly to the president in a letter dated 10th of March Again referring to the previous two letters and reiterating my position, and I did beseech the president this time around to direct that the vexing issue of abductions and extrajudicial killings in our country be prioritized and placed on the agenda for any future cabinet meetings. Ladies and gentlemen, to date, the president has never acknowledged receipt nor responded to any of my letters, clearly thereby indicating that the matter of abductions and extrajudicial killings is not worthy of his attention or that of the cabinet. After each cabinet meeting, as you all know, we, and I in particular, regularly receive, without failure, a dispatch from the cabinet indicating all the matters that have been discussed and the decisions thereof, but the matter of abductions and extrajudicial killings has never been discussed. I was therefore, like many Kenyans, was surprised to hear the president on live television on the evening of 31st of March stating that the issue had been discussed in cabinet and had been resolved. Since my reasons for not attending cabinet are clearly stated in the letters that I have referred to, the inference one draws from my sacking is that raising the issue of abductions and extrajudicial killings must be terribly annoying to the president. It is no wonder that those closest to the president have variously been in different fora calling for my resignation and or sacking. From what I've stated above, it is clear that what the president has said about my not attending cabinet meetings is untrue and perhaps confirms what we have been seeing on social media, where many Kenyans are overwhelmingly doubting anything that the president says. It was shocking to hear the president in the same televised interview saying that upon assuming office, he disbanded a police squad which, in his own words, had been responsible for the abductions and killings of people and dumping their bodies in River Yala and Athi River.
Kuondolewa kwa Waziri Justin Muturi kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ni kama sasa William Samoei Ruto ameanza safari nyingine ya vita vya kisiasa na watu wa Mlima Kenya, na hasa huyu Justin Muturi, kwa sababu Justin Muturi anajua mambo mengi ambayo yanaendelea ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, na kwa hivyo William Samoei Ruto anastahili kuwa mwangalifu sana vile ambavyo atakabiliana na viongozi kama Justin Muturi. Vile vile tu Rigathi Gachagua amekuwa akiexpose mambo ambayo yamekuwa yakitendeka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hivyo hivyo tunatarajia naye Justin Muturi aendelee kumexpose William Samoei Ruto. Kumbuka huyu Justin Muturi alianza kumexpose William Samoei Ruto na kumkashifu pindi kile bado alikuwa waziri ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo sasa hivi ameondolewa, ndio atapata nafasi mzuri ya kukabiliana na serikali ya Kenya Kwanza na kumkosoa William Samoei Ruto mara kwa mara, kumlazimisha alainishe mambo ambayo hayaendelei vizuri ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.